PM News. My name is Diana Ndulu, bringing for the latest updates across Kenya and around the world. Today's bulletin covers politics, social issues, economic news, and sports headlines. Stay get started. George Ruto, the son of President William Ruto, gave a school bus to Kisaju Mixed Secondary School in Kajiado County on Monday. People on social media had different opinions about the event. Some praised the donation, while others focused on how local leaders and officials behaved during the handover ceremony. The reaction showed that Kenyans have mixed feelings about the donation and the ceremony. Elders in Kiambu County have opposed the government's plans to build affordable houses at Githunguri Kia Wairere, and they say the site is very important because it is sacred of an ancestral shrine. During the colonial period, Mau Mau fighters were executed there, and the elders want the area to be preserved as a protected heritage site, not used for housing.
Kutana hapa kama watu wamekasirika, kwa sababu tunaona kuna madharau tunafanywa kama community hii ya Wakikuyu. Kutoka zamani wazee wetu ili waende wakapigane watafute uhuru, walikutana Githunguri. Wakati walikutana hapo Githunguri, hata wengine walienda na wakanyongewa hapo, wengine wameenda na wakauawa hapo. Alafu ikawa baadaye kuna mmoja wetu, a prophet, anaitwa Mugo wa Kibiru, alikuja na akaprophesy ati sisi wakati tutarudi pamoja na tujengee Mungu, in short tunaita kigongona kama Wakikuyu, hiyo ndio wakati sisi tutaendelea vizuri. Kwa hivyo hiyo ni shrine yetu ya Wakikuyu, na ni vibaya sana kuona serikali yenyewe imetumana hapo, hata kama wazee wamelia sana na wamejaribu kuwaelezea. Sasa wametuma matingatinga hapo na wamefence hiyo shamba, ati wanataka kufanya affordable housing. Swali yetu kwanza ni moja, kitu inahusika kwa Wakikuyu wote na pengine hata wengine kabila hizi zingine, kwa sababu nasikia hata akina Achieng' Oneko walikuwa wanasomea hapo. Ile kitu inaniuliza, tunajiuliza kama wazee ni kitu moja, ni watu wangapi watajengewa hizo affordable housing hapa? Tunaweza fika watu 2,000. Kwa hiyo sisi kama Wakikuyu tuko mamilioni ya watu wale wanakuwa attached na hiyo ground. Kwa hiyo tungetaka kusema kitu moja, hiyo hatutaruhusu kama wazee, kwa sababu ya watoto wetu ili wawe na hiyo historia. Kwa hivyo tumekataa kabisa na tumesema na tumeeleza president mwenyewe, kama kweli anakuanga anapatia heshima hata Wakikuyu, aende Githunguri na aende aseme hiyo mjengo iondolewe hapo, kwa sababu hata sisi hatutakubali iendelee. Hatutaki kupigana na serikali, lakini ikifika hapo, sisi kama jamii ya Wakikuyu tutakataa na tutatoa na lazima tupiganie haki yetu.
Gikomba Market, a very busy market in Kenya, is being demolished. This is a place where many people sell clothes, food, and other things. Every day, thousands of people come here to work and to buy what they need. Millions of people depend on this market for their daily food and money. Many families earn their living from this market. The demolition will make life harder for the traders and the people who come to shop. Losing Gikomba Market will affect many families who depend on it to survive.
Ruto amechapa one term. Ati wanataka kutengeneza modern market. Ni Gikomba soko.
Umepatia watu
Ni saidia viatu, saidia viatu, saidia viatu, yeah.
Pea watu wa tap tap screen.
Tap tap guys, ndio nizidi kuonyesha. Tap tap guys.
Alafu watume kitu.
Alafu tutumie gift, sasa we are jobless. Hatuna di. Yeah, a lot of people. Kwa upgrade na ni sisi wanatudhulumu. Vitu hazikutolewa, kama yako imepotea imeenda hivyo. Stock hakuna, zimeenda. Kama stock yako ilikuwa.
Ruto atombwe. Ruto atombwe, atombwe, atombwe.
Hatutaki tujengee, tutaenda wapi? Tutakula wapi? Ati nitulie Singapore tupo na tuko jobless surely, tutalipaje rent?
Alafu wanafanya end month.
Alafu shida ni wanatufanyia hivi end month, ndaambia aje landlord?
Ambia landlord fanya iko kama kwa hii live ajue tu ni kubaya.
Ambieni tafadhali landlord, kama unaniona jua tu rent yako hii month sioni.
Senators have raised concern over the deal between President William Ruto and Nairobi Governor Johnson Sakaja. Lawmakers say the national government illegally took some county functions of Musalia Mudavadi, who is involved in the agreement. Say the deal does not transfer any county powers. He added that the two-tier structure will oversee how the deal is implemented.
I was not prepared for Kiswahili, but niongee Kizungu.
Yes.
Okay.
Endelea.
Thank you. We're here legally. We're here to present Honorable Sakaja before the Senate. The Senate has powers. They have directed Sakaja to be brought before the Senate. And through its powers, under Article 96 and Article 125 of the Constitution, the Senate has powers to summon anybody. Accordingly, they summoned the governor of Nairobi, but he never honored the summons. They went to the next step and they have given a warrant of arrest. That warrant of arrest was given to the IG. It has come down to the DIG and to me. So we're here to present the governor of Nairobi before the Senate so that he may have his day to answer questions of the Senate, which is a legal obligation under the Constitution, and we are mandated. The Senate directs the Inspector General of the National Police Service to execute that warrant. That's why we're here. We came here. He is privy to our presence. Yesterday, I'm aware he was told to appear today, but he never honored the same. So we're here. We came to look for him here, and we will not relent until we present him before the Senate.
Umegusa swali ambalo nilikuwa niulize, manake huyu ni gavana, ni mtu ambaye si raia tu wa kawaida. Kwa mfano, Kabla ya kuja maafisa wa polisi ambao wamekuja hapa, mlijaribu kumpigia kumwambia kwamba anafaa kufika mbele ya maafisa wa polisi na pia mbele ya seneti, akasema nini? Na kwa kuwa hamjampata ofisini, manake hivyo ndivyo naelewa, mnaendelea kumtafuta usiku wa leo, mtaelekea nyumbani kwake, mtamtafuta kwa kiasi kigani?
He's aware. He's aware. He's fully aware. You see, we have officers who are liaison officers here. The chief of staff, his chief of staff was contacted. He was informed. And the only honorable thing was to do was to go to the Senate. So he has failed to do the same. So we look for him and do the needful. And it's the dignity of the office that he presents himself. You know, considering the office is occupying, there's no need for any further impunity. We need just him just to comply and present himself before even we get him. But ours is to, as a law enforcement officer, is to take him before the Senate. And that we will do without fear or favor.
Aden Duale has challenged former Deputy President Rigathi Gachagua to call a press conference and explain Kenyans whether he forged the late brother's will. Duale said Gachagua should answer questions about the will before talking about other politicians, including involving Aden Duale and the SHA deal.
I have lived a life of integrity. So I can account for a coin. I don't own any company that does business with government. Don't talk about Aden Duale owns this company. Before you talk about, I've challenged you tomorrow to bring the CR12. But let me challenge you. Please, I dare you. Come to a press conference. Stop running around. You can run, but affordable, accessible healthcare system.
Families of the people who died were at in the recent protest say they need more time to file claims. They argue that 60-day period is too short for them to make hard and complete the process properly. Activists warn that some victims may miss out on the help if the deadline is too strict. The Kenya National Commission on Human Rights has set April 3rd as the last day to submit the claims.
Kuna wenye walikuja, wenye wametoka Kisumu, kuna wenye wametoka mbali, wamefika hadi Nairobi. Tunaingia Kenya Nash, tunaingia mahali tulikuwa tunafaa kukutana, tunapata pia kuna maskari kadhaa hapo wenye sijui walikuwa wanafanya nini. So hii sisi hatuna vita na serikali, sisi tunataka tu haki.
Kitu ya kwanza, ofisi ni moja Nairobi. Kuna wale waliuliwa Mombasa, Kisumu, Kakamega. Unapatiwa mzazi hana hata fare ya kufika hapa Nairobi.
So ukipeleka makaratasi pale wanakuuliza uliripoti, niko na OB na huna document ingine. Wanasema wanataka wale waliuliwa ama wale walishutiwa, na huyo mwenye alimiss na alikuwa kwa that scene yake itaendaje?
Tunataka kujua wana compensate kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani. Hiyo ndio ombi letu sisi kama wazazi, kama familia, kama jamaa ya wale wenye waliuawa, na kuna amputees pia.
Politicians are trying to cool temperatures before June 25th, so they want this process done and sorted out before June 25th. But our point is that this has to be done meticulously, it has to be done carefully, failure to which we will go round in circles and we'll have people still complaining about the same thing.
Small businesses are failing to benefit from Africa Continental Press Free Trade Area due to high transport costs and border delays. The Kenya Association of Manufacturers warns that those challenges threaten trade growth as many SMEs cannot afford the move of goods across the country.
Other part of Africa, it becomes so difficult. In fact, we are still, in terms of some areas of logistics, I would say we are still colonized. Africa needs to wake up. And it's an opportunity right now to wake up and say, how do we do trade amongst us?
Harambee Stars won third place at 2026 FIFA Series after beating Grenada 3-0 in Kigali. Goals were scored by Austin Odhiambo and Ryan Ogam and deduct player Zech Obiero. Obiero coach Benin McCarthy says the team returns to Nairobi with confidence as they prepare for AFCON 2027. That's all for 1 p.m. news, and my name is Diana Ndulu. Thank you for joining us and stay tuned for more updates throughout the day. Have a good afternoon.